Pole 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 pole.
Ionekane tuko wote. Ni Sajega ambaye anawania kiti cha ubunge wa Sabatia kwa tiketi ya chama cha ODM. Mimi nataka kutoa wito kwa watu wa Vihiga County na Wakenya kwa ujumla kwamba wapige kura za amani. Tarehe 8 mwezi wa 8 ukifika, wajitokeze kwa wingi, waende wachaguane. Uchaguzi ni siku moja, itakuja na itaenda. Cha msingi na cha maana, tukae kwa amani. Tunatembea tukiambia watu kwamba wakae kwa amani, wasipigane, kusije kukazua vurugo kwa Kenya, kwa sababu wale ambao tunaishi pamoja yafaa tupendane. Tunafanya kazi pamoja, tunaishi pamoja kama majirani, kwa hivyo siasa zisije zikatutenganisha.
I'm Charles Majani, a Jubilee aspirant for Sabatia constituency, and I'm appealing for peace. Have been a victim for so many years. 1997, I was in Molo. What I saw there was very bad. 1982, I was in Kapsabet during the tribal clashes. I saw people die. In 2007, I was in Kitale, working there as a branch manager. So I would appeal for peace during this time, because I'm not advocating for any violence, because I know my children will suffer. I know my parents will suffer. I know people I'm trying to, who will vote for me, will be affected, because some of them are not people who stay here. Because I have been interacting with very many, very many tribes. I've stayed in Kisii, I've stayed with Kikuyu, in Meru, in Thika. I've stayed with other peoples, Nani Maragolis. So I think let us do our elections in a very peaceful way. After all, the elections will be done in one day, and the next day we shall still remain the same people.
Kwamba wakati tunapoenda katika uchaguzi ama katika kampeni, tufanye kampeni zilizo za amani, kampeni ambazo sio za dhuluma kwa watu wengine. Kwa sababu tumesikia viongozi wengine wakiongea maneno ambayo inaweza leta fujo katika society yetu. Na mimi nasimama nikihimiza kwamba siasa ni kitu ambayo inakuja na inaenda. Sisi tutaishi hapa, tutadumu kulingana na amani ambayo tutakuwa tumedumisha katika kama Wakenya. Kuhusu siasa za vyama, ningependa kusisitiza kwamba wananchi wachague wale viongozi ambao wamewapima, wamewachunguza, ambao wako na nia yao ya kuwafanyia kazi. Singependa kuona wananchi wetu wakipotoshwa kwamba kama mtu fulani yuko katika chama fulani hafai kuwa kiongozi.
Mimi nawaomba wapigaji kura wa Sabatia tuchague Raila Amolo Odinga kama kiongozi wetu kwa chama ya ODM. Na tena nawaomba tumpatie wabunge wa kutosha, kwa sababu tumchagulie mbunge wa ODM, tumchagulie wa MCA wa ODM, ndiposa afanye kazi vizuri, kwa sababu tukimchanganyia wabunge hatafanya kazi ambayo inatakikana. Tuko na wenzetu wa Jubilee na vyama zingine, tunafanya na hawa kazi vizuri. But maombi yangu kwa watu wa Sabatia, tuchague chungwa, kwa sababu chungwa ndio itabadilisha nchi hii. Chungwa ndio chama ambayo iko kokote nchini na iko na manifesto mzuri ya kubadilisha maisha ya Wakenya.
Na nataka tu kutoa changamoto kwa wenzetu wa chama cha Amani National Congress ya kwamba katika Vihiga County, mupende msipende, kura haitapigwa kama suti. Wananchi wameerevuka na independent candidates wako na kura zao. Chama cha ODM kiko hapa kiko na kura zake, PPK wako hapa wako na kura zao, Na hata nyinyi mkibahatika mtapata kura zenyu ambazo wananchi watawapatia, lakini hatutapiga kura kama six piece vile mnavyosema.